Wanapigana kwa ODM, wengine wanataka James Orengo, wengine wanataka Gladys. Bwana, hao watu wote, Orengo alianza kukua kwa government, yani kabla hata mimi nianze shule. Huyu jamaa watu wa Siaya bwana, wacha tuseme tu kweli, kama this time ni ngumu, wacha watu wa South Nyanza tubaki South Nyanza, watu wa Central waende Central. Imebeba Kisumu na Siaya, South imebeba Luo, imebeba Homa Bay na Migori. Gladys Wanga akuwe party leader yetu. Kama tutakuwa na ODM A na ODM B, tumekubali. Tumekubali same round. Juu tumefuata watu ya kutosha na wana development. Mimi tuseme tu kweli.
Kuna matunda.
Orengo nataka kukuamilia pale. Naenda umuulize saa hii term mbili. Saa hii ni mwaka mbili. Kitu amefanya stadium walianza ni sijui ya gani? Stadium ijaisha. Na Gladys juzi juzi hapa. Sasa hii wana Gladys ni governor ya kwanza kupeleka Kenya Premier League Homa Bay.
Eh, hawa.
Hebu uliza mtu wa Siaya kama kuna Kenya Premier League imeshachezwa huko Siaya. Hakuna.
Hakuna.
Jina ni kubwa lakini hakuna production.
James enda bwana, tumechoka.
Bwana, mimi nasema hivi, beta ukuwe na mwanamke akienda kwa jikoni anajua watoto wako watakula, kuliko kuwa na mwanaume akienda kwa chang'aa na kunywa pesa yote.
Sasa Orengo tena kunywa changa kwa
Na saa hii tunataka leader anaweza kutupeleka mahali.
Sasa
Yes.
Hatutaangalia mambo ya nini.
Mr.
Hati wewe ni mwanamke, wewe si mwanamke.
Speaker, mimi niko na swali hapa.
Wewe umesahau kuna swali. Wewe ni mwanamke, wewe si mwanamke. Kwani watu wanasema huyo saa hii kidogo kidogo wewe.
Chonya. Orengo siku zote.
Mr. Speaker,
Hiyo saa hii vile nasema mambo ya Gladys Wanga alafu nimalize.
Lakini kwa balcony.
Gladys Wanga kwa banko ni wewe. Umejua mtu anasema, for example, wanaume wanasema ati mwanamke hawezi kojoa kwa nini kwa balcony?
songa songa malizia.
Kwa balcony na wewe.
Na yeye mwenyewe mama yake ni mwanaume.
Ah.
Mama yake ni mwanaume.
Hawezi.
Na yeye mwenyewe ule bibi ako naye kwa nyumba, ako na kitu kama yeye.
Bwana unaweza ona.
Eh, hawa.
Na sababu gani ameweka bibi kwa nyumba na hawezi kojoa kwa balcony?
Ya Orengo utaona.
Eh, hawa.
Ya Wanga unaweza ona.
Na yeye mwenyewe ule mtu anaita mama, amesema kojoa kwa balcony. Respect wa mama bwana. Wewe bila mama ungeonekana kwa hii dunia. Na kitu jue wewe mwenyewe ndio ubebe mtoto 6 months, 9 months, si kitu rahisi. Respect mama. Hata Ruto angekuwa mama saa hii, tungekuwa tunasikia vizuri. Mama mbaya ni uwe Ukambani.
Ai wewe.
Huyo ndiye mama nimepata ni mbaya kuliko mama wote.
Ndeti. Mwizi
Mwizi.
Mama gani?
tumesema
We nyamaza uende huko. Ukamba aina gani we unaongea hapa?
Twanga kofi songa.
Songa songa tulia.
Slap yeye. Hadi we ni Mkamba.
Slap here.
We Wakamba wanalia huko Machakos, we uko hapa Jacaranda. Yaani uchupewe pesa.
Songa songa malizia uombe bwana.
Nasema hivi, hiyo ndio reason why nasema watu niko wako confused.
Mogoka, wache mogoka.
We acha mguka mingi, umesahau hata mama anaenda na pesa. Na mwambie hivi, kama umejua kuna vitu zingine naweza cheka bwana. Bwana 600 million. Na bwana wa Kenya ni ngapi? Wa Kenya ni ngapi? Ni 50, karibu 56 million. Na huyu mama peke yake na anawekanga wave. Bwana, kuna vitu zingine za ujinga bwana.
Songa malizia bwana.
Bwana wa mama, huyu ni mama mwizi bwana. Mimi hata ningeongea mbaya juu yake sitaki. Naogopa na respect wa mama, lakini huyu Wavinya Ndeti. Hata Mkamba bado anakaa hapa na hizo ndevu ndaya hati bwana wewe ni.
Respect wa mama.
Asante sana. Wacha mimi ni.